Karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Kamati ya Seneti kuhusu ardhi, mazingira na rasilimali asili imeanza kusikiliza malalamiko ya wakazi wa eneo la Ganda, kaunti ya Kilifi, kufuatia madai ya uvunjaji wa sheria, kubomolewa kwa nyumba na vitisho vya kufurushwa kutoka kwenye ardhi yao. Wakazi waliofika kutoa ushahidi mbele ya kamati hiyo wamelalamikia ukiukaji mkubwa wa sheria, wakidai kuwa maafisa wa usalama wanatumika na wawekezaji wanaojitokeza kama wamiliki wa ardhi kuwagawanisha na kuwafurusha. Aidha, wakazi hao wamesema kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaishwa na watu wanaojitambulisha kama wamiliki halali wa vipande kadhaa vya ardhi, hali inayozua hofu na wasiwasi mkubwa katika jamii hiyo.
Na ukijaribu kutafuta makao ni wewe uwekwe ndani mpaka waachilie hiyo ploti iende. Na mfano mzuri ni ploti 358 ya pale stage ya Maembe kwa Mkavu. Hii ploti imetesa homes over 40. Watu wanawekwa ndani siku baada ya siku, na zile document zikifika kotini zinasemekana ni feki.
Mara nyingi sana pia hawa administration wanatunyanyasa, wanajua sheria na hawaifuati. Na mheshimiwa, tuko hapa tunazungumza kwa sababu nazungumza na uchungu. Chifu ni shahidi hapa. Tunasema kama ni kufuata mtu, unamfuata mchana ama mnafuata kwa chief umwambie aje, si ndivyo? Lakini hata chief, barua hii ya hapa uwanja ilikuwa nafaa tuje tukamatwe. Barua iko na muhuri wa chief na chief hakutuambia.
Tusiweze kuendelea na hiyo mijadala ama huo mwendo mrefu, maana tumechoka, pesa hakuna, kila unapoenda ni pesa. Lakini kwa sababu kupitia hiyo kamati iweze kutusaidia na iweze kutupatia hizo hatimiliki, tutaweza kushukuru sana, ili tukione ya kwamba tunakaa bila shida mahali ambapo tuko sasa.
Tumesikia ulalamishi, kazi haiwezi ishi hapa. We call NLC the way forward, and after that the petitioner, huyu mtu ame fence hapo, lazima pia akuje mbele ya Seneti aseme kwa kweli ni nini ina happen hapo.